Wajamaa, basi tuzungumzie kitu kinaitwa bra, yani sidiria kwa neno la Kiswahili ambalo tumezoea. Lisa Rymond, founder wa Likish Cosmetics. Mcheki kwenye Instagram kwa official Lisa Rymond Kish au kwenye kurasa yake ya Likish Cosmetics. Nafikiri wewe ni mchambuzi mzuri. Inasemaje hii?
Kila mdada ana ile bra nyeusi ambayo imeshapitia shida kuliko wana wa Israel kule Misri. Jamani, kweli of course zipo, lakini da sijui kwangu mimi ya kwangu haijawahi kupitia shida hizo.
Acha uongo.
Kweli nakwambia hapana.
Haijawahi kutokea?
Yeah, imewahi kutokea lakini hapana. Not recent, no ways.
Ulikuwa nao kwa muda gani labda?
1 year na zaidi, lakini naifua.
Yaani ilikuwa bra yako pendwa hiyo.
Yes.
Kwenye maji vinakuwa ni mara moja moja yani.
No, not really, not really. Na kuwaga nazo nyingi, design nyingi, lakini sio rangi moja tu.
Kuna madhara gani kuvaa bra moja kwa muda mrefu? Yaani daily unakuwa na bra ile ile hata kama ni nyeusi.
Yeah, ukivaa sana without washing it, of course nasikia sasa hivi unaweza ukapata cancer or something. Lakini yeah.
Lakini kwa nini bra nyeusi inaonewa sana kiasi kwamba mpaka wadau wanasema kwamba ni bra ambayo inapitia shida nyingi zaidi?
Yeah, kwa sababu tunaona ukiona mtu akiona labda ni nyeusi anaona kwa nini ni nani nifue? Nani anaiona? Nani anaona uchafu?
Wewe ulikuwa unafanya hivyo pia?
Hapana.
Una jumla ya bra kama ngapi hivi ambazo unavaaga wewe tofauti tofauti?
Nyingi sana. 30.
Lakini bra moja unaifua kila baada ya muda gani?
Siku mbili nafua. Yeah.
Kweli? Na
Kila siku nyingi sana.
zipo ngapi jumla?
Nyingi sana, uncountable.
Lakini ni kweli kwamba wadada wengi wanakuwaga na bra ambayo inakuwa ni kaukani kuvae.
Yani kutwa nzima, yani mpaka anaenda kulala kuanzia asubuhi mpaka usiku. Da. Jamani, sasa ni uchafu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Wapo lakini wanawezekana.
Masuala ya urembo, makucha, nywele, lipsticks unaweza kumpata kupitia jina hili hapo. Mimi ni Praf Paparaz.